Yes. Sasa mmefika Western.
Hey, no?
Huku
Eh, nini?
Kakamega kwenyewe sasa.
Lakini bado niko smart, niko smart.
Eh, ko fine. Ko fine.
Lakini huku mambo ni digital.
Fine. Beka weka zake nikimbianga tu mbele. Eh. Zako ni kutokanga tu mbio unatuacha.
Kuna haraka hata ametuacha huko nyuma.
Unatuacha unatoka mbio.
Eh.
Ni kama unajua huko. Kumbe watu wa Kakamega wananyoa wanapandanga mahindi, majani.
Na hii ni chai, si ndio? Majani chai.
Eh, wanapandanga majani.
Eh.
Kuna miti zingine za ajabu bro.
Lakini huku ni kuzuri. Huku ni kuzuri hadi. Mimi unajua hata naweza kuja kuhamia huku.
Sisi tukuje tuishi huku, kwani kuna shida?
Wewe mimi naamua, mimi nadai ndakuja huku. Sasa ndio nianze kaa huku. Smart. Hey.
Lakini sawa tu, haina shida. Hello guys, hello guys, hello guys, hello Beka Clan family, hello people, hello my people. Bwana Yesu asifiwe. It's your boy Brand Reality Show. How are you today? Are you fine? Are you okay? Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time and all the time God is good and that is nature. Wow.
Yes.
Welcome to Beka Clan family, Beka Clan family. Here we are. Tumefika Kakamega kwenyewe. In Kakamega, watu wa Kakamega, we are in. Tuko kwenyu. So tunatembea tembea, we see, kwa sababu mission tulitumwa ni mission ngumu sana. But for the sake of the Lord na nguvu za Mwenyezi Mungu, tufanya nini?
Mungu atatuwezesha. Tutaweza.
Tutaweza kufanya hii mission kikamilifu. So guys, welcome again to Beka Clan Family. Tunawakaribisha kwa Beka Clan Family na kiasi tu.
Bro, sijaongea na the family, sijaongea na the family.
Na karibuni sana kwa Beka Clan Family so that tukuje tuungane wote, tujue ni kazi gani tunakuja kufanya. So as you know guys, vile mlituchangia fare mkasema tuende Kakamega, now we are in Kakamega. We are doing God's work. As our motto, na mimi napendanga tuseme motto yetu kila siku. Our motto is we believe in faith.
Believe in faith.
Faith is all we have in this world. Kwa hii dunia sisi kama Beka Clan ni imani tu ambayo tuko nayo peke yake kwa hii maisha. Hakuna kitu kingine Beka Clan iko nayo out of faith.
Kwa hakika.
So guys, welcome. Thank you very much. Thank you for your support. Bwana mbarikiwe sana kwa wote ambao walisema mpaka tukuje tusaidie watu wa Kakamega. So Kakamega, tulikuwa huko Kakamega, sijakuambia kuna time tulikuwa huko Kakamega na Beka, tulikuwa kwa kesi ya nini DCI.
Yeah.
Kuna DCI aliuawa wakadanganya ni sisi. Tukakuja tukafanya hivi. So huku Kakamega siku nzuri. Kuna DCI mwenye alikufa huku, tulikuja mission na Beka. Kuna DCI aliuawa.
Yeah.
Unaona? So DCI wakasema ni sisi, but thank God Mungu naye ni nani? Akakuja akatusaidia tukakuja kupata ukweli. Ulikuja tulipatikana, yani tulikuja tulikuwa shida kabisa, tulifuata paka Nairobi wakasema oh, sijui Brian na Beka wameua DCI, tunafaa tushikwe tufungwe maisha kwa sababu ya kuua DCI.
Yeah. Yeah.
Kumbe wao wenyewe ndio wameua DCI.
Yeah.
Na kumbe walikuwa wanataka kutusingizia ili tufanye nini?
Oh, ni kusingizia. Eh.
Tushikwe. But Mungu ni nani? Mungu akatusaidia, kwa hiyo akapata ukweli na now we are safe. So guys, mnajua scene yenye ilikuwa ya DCI, mkirudia video, kuna video how many around 1 month ago, kuna video tulikuwa huku ya Kakamega DCI, kuna DCI alikufa. Now tumerudi tena, tulisema hata irudi huku, but for the sake of the Lord na imani yenye tuko nayo Mwenyezi Mungu, tumerudi tena kufanya kazi ya Mungu.
Nasema Mungu ameturudisha huku tena.
So salimia Beka Clan Family.
Abraham kwanza nataka kushukuru na kwa hii nafasi, alafu cha muhimu zaidi ni tukumbuke tuko kwenye misheni. We are on a mission, so by the way tunahitaji maombi yenu. Kwa wale wenye wanijui, kwa majina ni Kioko the boy mwenyewe. Na kitu ya kwanza pia nataka pia kushukuru the Beka Clan family. By the way tunasema ni asante.
Yeah.
Sababu kama si hawa pia hatungefika hapa. So tunaambia tu muendelee na huo moyo na tunaombea mazuri, tunawatakia mazuri, tunawapenda na tunafurahia kuwa pamoja na nyinyi.
Tungefika. Yeah.
So unaona, Brayo, mi ndo mtaniongoza huku, unajua mimi naweza potelea huku.
Sisi kuna mahali nakumbuka, but sasa unajua njia yenye mteule ametuonesha ni hii. Tukuje na hii. Sasa sijui kama tutapata huko kitu alikuwa ametuma, kwa sababu guys tumeambiwa tukuje tutafute mtu anajiita Motiso. Motiso ambaye ni anko ya Kioko. So tumekuja tuambiwa tutafuta, amekuja kuangamiza huku Kakamega. Ndio tunakuja kuangalia tutampata kivipi, unaona? So we are in the mission ya kutafuta Motiso. Na in the sake of the Lord ni either aokoke au tumwangamize.
Mambo ni mawili tu.
Sisi we believe in faith.
Yes.
Hatutaki tukibaki tendeke watumishi wa Mungu au watu wenye Mungu aleta kwa dunia. Imani na maombi.
Maombi.
So Motiso asipobadilika, we must kill him.
Yes.
Lazima tumuue.
That's our duty.
Unaona? Lazima tumuue. But sasa kitu tunataka Motiso aokoke, arudi kwa Mwenyezi Mungu, aje Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, ndo jambo ya Mwenyezi Mungu. So tunataka kuanza safari, na hii safari tutakatembea tembea tu mpaka venye tutafika mahali, tukiulizia ulizia mpaka venye tutafika kwa Motiso. Tutaona vile tutafanya, tukimpata iko sawa, but All in all, put us in prayers, mtuombe kwa kila kazi yote tutafanya.
Kumbuke sana.
Keep praying, keep praying hapo nje penye uko, endelea kuomba. Watu wote wenye wanasemanga, oh, we pray for you, continue praying so that God can provide everything he has for you.
Yes.
Na Mungu atafungua barabara zenyu. So Kioko, mimi naweza imba tu wimbo mmoja kadogo, hiyo wimbo yako tamu hiyo yenye unapenda kadogo tu, alafu in short like two verses, then tuendelee na mission, tuendelee na kazi yetu, tuendelee kutafuta tuone kama tapata mtu tumuulize. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa.
Usafisha kabisa, nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu, na nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu.
Baba, na nguvu
Asifiwe Mwokozi.
For the sake of the time, may God bless you. Mungu awabariki. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, tunakuja mbele zako, tunashuka, nasema ni asubuhi nyingine njema Baba. Umetuongoza Baba, angalia usiku mzima umetuongoza katika safari ya jana yote, usiku mzima tukiwa tukipumzika mpaka tumefika Jehova.
Yes.
Tunataka kuanza kazi yako Jehova, tunasema ni asante.
Yes.
Asante Jehova kwa kuwa umetuongoza, umetufikisha mahali hapa ambapo ni Kakamega Jehova.
Yes.
Angalia watu wa Kakamega naweka mikononi mwako Jehova.
Yes.
Nataka uwatakase, wafunike damu ya Yesu Kristo kwa sababu ni Bwana.
Yes.
Baba, angalia Kakamega yote kwa kiujumla naweka mikononi mwako. Wakati ambapo tutaenda kuangamiza Motiso na wakati ambapo wataweza kufunguliwa, tutashukuru tukisema ni asante.
Yes, Lord. Yes.
Asante, angalia watu ambao Kakamega wamekuwa wakiumia, wakati mwingine wanaumia mateso mengi, ila huu ambao amefika msiba wa Motiso Jehova, ambao unawaangamiza kila wakati, tunakemea katika jina la Yesu kushindwa.
Yes. Yes. Shindwa kwa jina la Yesu.
Siku ya leo tunakuja na nguvu, tunakuja kinyume na nguvu za giza, nguvu za Motiso katika jina la Yesu iweze kushindwa.
Ndio Yesu.
Wakiwa wameungana na Queen wa Murang'a ni kutuangamiza, wanahakikisha binadamu hawezi kaa kwa hii dunia, kazi yao ni wanataka binadamu waumie.
Zishindwe kwa jina la Yesu.
Pepo mchafu mbaya, mtu ambaye kutaka maneno mazuri alitaka watu waangamie katika jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina.
Tunakemea katika jina la Yesu aweze kushindwa.
Shindwe kwa jina la Yesu. Shindwe kwa jina la Yesu.
Baba, angalia tumekuja tunasema ni asante.
Ndio Yesu.
Asante kutubariki mpaka tumefika Kakamega. Kila mtu mmoja tunaweka mikononi mwako.
Asante Yesu. Ndio Yesu.
Beka Clan tunaweka mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Familia Beka Clan tunaweka mikononi mwako.
Ndio Yesu.
Kaitakase kwa sababu wewe ni Bwana.
Ndio Yesu.
Kaondolee magonjwa kwa sababu wewe ni Jehova.
Yes.
Katukuze kwa sababu wewe ni Bwana. Asante Jehova kwa sababu wewe ni Bwana.
Tukuzwa Yesu.
Angalia kila mmoja ambaye ameamini Jehova, wakati ambapo naomba ameamini na kuwa Jehova utamfungulia, kamfungulia kwa sababu wewe ni Bwana.
Asante Yesu.
Katika jina la Yesu naomba hata nikiamini.
Ndio Yesu. Amen.
Amen. So guys, thank you very much. Welcome to Beka Clan family. Here we go. Tutaka tutembee Beka, utaturuhusu tutaka tutembee mpaka penye tutafika. Tukipata msaidizi iko sana, tusipopata Mungu mwenyewe ndiye atajua.
Mungu anatuona.
So tutaka tung'ang'ane tuone vile tutafanya tufike kwa nini, tufike kwa njia. Tembee tukutana na mtu as from now tukutana na mtu na muuliza Motiso ni nani, then tujue mahali tutampata, destination yenyewe tutampata ni wapi. So that's all.
Unajua bro, kuna kitu moja inanishangaza.
So Beka,
Uncle Motiso from Machakos to Western.
Ndio to Western Kakamega.
Oh, unaona hiyo ni kitu gani?
Alikuwa Machakos and you is your uncle.
Ati. Yes.
Now ako wapi?
Mteule atuambia si yako Western.
But all in all, kitu ya maana, ndio pikipiki inakuja.
Yeah.
Kitu ya maana ni tung'ang'ane tuone tumemalizana naye. So we believe tutang'ang'ana naye mpaka tumalize.
Na tutaweza tu.
So we thank God mpaka ametuongoza mpaka tufika hapa. So guys, as we go, let's keep praying for Beka Clan family. Pray for Beka Clan family. Ibarikiwe Beka Clan. Semeni Beka Clan ibarikiwe. Nataka clan yote ibarikiwe. Na hebu tunaweza uliza huyu.
Huyu kijana
Tunaweza muuliza. Ni aje?
kijana aje?
Poa poa.
Uko poa?
Ona
Unaitwa nani?
Naitwa Timo.
Naitwa Timo.
Mo.
Unatoka huku juu, unatoka hizi area?
Eh.
Oh. Naweza kuuliza kitu.
Uliza.
Unajua mtu anajiita Motiso?
Oh, Motiso ni guka yangu.
Gukako?
Eh.
Kaka.
Thank God tumempata.
Huyu kijana ni kaa tuko related.
Na sasa kwani unajua huyu?
Mimi sijai muona.
Jai muona? Na wewe unamjua?
Eh, mimi sijai muona.
Unajua baadhi ya wale, unajua Uncle Motiso, huyo Motiso ni uncle yangu.
Ai.
Na wewe ni nani wako?
Motiso ni uncle yangu.
Motiso ni nani wako?
Ai. Motiso ni guka yangu.
Kukako?
Eh.
Yaani ashakuja Western, ashajua familia.
Sasa nyinyi mnasema mjuani nyinyi wawili.
Mi hata mimi kitu na yaani guka
Sasa wewe umesema unamjua. Umesema unaona umesema Motiso ni anko yako.
Lakini yenyewe kusema yeah.
Huyu anasema Motiso ni kaka. Inafahamu kwa mnajuana.
Hapana.
Haya, acha hizo.
Una sawa, so wewe ni relative wako.
Mimi Tena hapa sawa, anko yangu, yani anko wangu Motiso. Unajua ni miaka mingi sana. So mimi nafikiria mambo yamebadilika. Kama Motiso ni guka yake. Kwa hiyo sasa mimi ndo tutaitanaje sasa? Unajua hata
Sasa mimi sijui mambo yenu, nyinyi mnajuana. So Timo, Motiso umesema ni gukako?
Motiso ni
Sasa mnaishi wapi?
Tunaishi pale juu. Nyumba iko pale ya mabati ya green hivi.
Mabati ya green? Hapo ndo kwenyu. Gukako ako sahi?
Aliondoka asubuhi.
Kwani anaondoka anaenda wapi?
Kaenda kwenye huwa anafanya kazi huko karibu kwa msitu kule.
Anafanya kazi kwa msitu? Kazi gani?
Hadi mimi sijui.
Anatoka kutoka asubuhi akienda kazi kwa msitu.
Bado hajaacha mambo ya msitu.
Sasa tukienda hapo hivyo tukiulizia tu watatupeleka mahali yako. Oh, sawa. Kuna mnangulizia, usiulize, usiangalie kwa vibaya, kuna mtu ametuma kwake, sasa tumekuja kuangalia kama ako. Kuna kitu tumekuja kumwangalia tuone kama ako, but thank God, asante kwa kutuambia penye yako.
Wah, unajua guka yangu? Wah, wamtafutangi.
Pako tena.
Ukimtafuta utamalizwa.
Utafutangi kumaanisha? Kwa nini?
Wah, guka yangu acheze wangu. Guka yangu ni moto.
Moto unamaanisha nini?
Ai.
Moto tena.
Wah.
Kwani wewe tumeenda kumtafuta hivi ni makosa? Wewe tumeenda kutafuta hivi ni makosa?
Ama hapendi watu wakimuulizia.
Hapendi watu wakimuulizia ulizia hivi hivi.
Ah, si hatuna ubaya.
Lakini hatuna ubaya.
Tuende kuongea na yeye. Atumuulize kwa ubaya, tuende kuongea na yeye. Kama hizi si hatuendi kumchokora, unaona? Na tuko watu tumetumwa kwake tu, tunakuwa na zawadi yake tunampelekea, so na tukumgotea.
Kuongea tu. Ni mtu mzuri sana, sisi tunampenda.
Tunaenda kuongea na yeye 1 2 3, sidhani kana ama ako na ubaya. Kila anuanga tu kila mtu.
Kila mtu mwenye unamuulizia kama una sababu mzuri, wewe kwisha.
Atatuua.
Lazima kuwa na sababu.
Eh.
Kwani siku hizi ameharibika kichwa? Ameharibika kichwa.
Ebu. Acha tu.
Mimi nifike hapa sokoni.
Sawa wazi.
Tumeshukuru sana.
Si asante. Acha tuone basi. Umesema bati green? Umesema bati green? Tusipompata ukikutana na Yesu utamwambia kuna watu wanamwangalia. Acha tuangalie kama hapo. Ah, wazi.
Pole pole tutakuja kujuana, si ndio?
Sawa. At least tumejua ni wapi.
Uncle Motiso ni babu yake.
Si ndio nashinda sasa na mjuani. Alafu Kioko, kuna makosa umefanya. Umsalimie. Wewe unajua kazi tumekuja alafu unamsalimia. Ni makosa umefanya.
Lakini bro,
Labda tu ni Motiso mwenyewe. Wewe ndio tulikuambia. Hakuna kusalimia salimia watu.
Bro, nakwambia zile nguvu Mungu ametupatia.
Tuamini Mungu wako, lakini unajua tumemdanganya, tumekuja kwa uzuri but unajua tumekuja kwa ubaya.
Neema tu. No. Samahani.
Unashika.
Sasa tumefanya nini?
Ungemsalimia.
Yeah.
Wewe unajua tu rules zetu, alafu unamsalimia. Yaani wewe unakuwa damu gani?
Ni venye damu zimevurutana nafikiria. Wenyewe huyu kijana.
Kama unasema uliachana na mama yako. Kama unasema hutaki mama yako maisha yako, alafu tena unachukua unasalimia na Uncle Motiso. Haya, Uncle Motiso mwenyewe ndiye aliua mama yako. Unashika, aliua mama yako.
Mimi kwanza hata hiyo ndio kitu. Hai bro, kwanza hiyo ndio sababu kubwa yangu kuja.
Si ndo nashindwa sasa wewe.
Hata sijui tukipatana.
Wewe umepata familia yake ambayo ni wajukuu wake, unaanza kuwasalimia.
Hata
Unajua Kioko, mimi nakulaumu.
unajua tena sikuwa najua.
Mimi nakulaumu. Acha kusalimia kila mtu, unaona? Alafu kumbuka hii ni mission kali. Acha kusalimia kila mtu kwa barabara. Unashika. Ukipata mtu hata ukifika hapo kwa Motiso, hakuna kusalimia. Sema tu habari zenyu mzuri. Hakuna kuwasalimia.
Yenyewe itabidi nikuwe rada sasa. Unajua hapo nimekosea lakini brave.
Omba msamaha kwa Beka Clan.
Beka Clan. Tafadhali nisamehe, sitarudia tena.
Kwa sababu hii ni familia yetu, wataanza kulaumu waseme wewe ni mbaya. Guys, sameheni Kioko, ni venye alikuwa amesahau.
Unajua ni ile. Nisamehe, nisamehe please. Yeah.
Labda ni interaction hapa na pale, but let's believe hatarudia tena. Si ndio?
Tena ameniambia, unajua tena ameniambia ati ni ati babu yake. Unajua tena hiyo ndio kitu inaweza shangaza tena babu yake. Kwanza hata hiyo ndio kitu inanishangaza.
So guys, babu yake, si ni babu yake. So guys, tunatafuta the way forward, tutapata kwa Motiso. Hata tujui kama tutapata. But tuamini, wamesema, sikia Beka. Wamesema Uncle Motiso anakaa kwake ni huku.
Yeah.
Lakini anakaanga kwa msitu. Haina haja sisi tuende kwa msitu.
Msitu, yeah. Yeah.
Haina haja tuende kwake.
Tuende tu kwa msitu. Sababu lazima tukamilishe tu.
Haina haja tuende kwa.
Unajua lazima tuharakishe tukamilishe.
Hebu kuja tuende tucheki rada alafu tuingie kwa msitu. Nashika kwa sababu kazi yetu sisi tunaamini Mungu wako atafanya tusaidie.
Bro, tutazana naye kweli.
So sasa wewe na wewe nini? Imani yako inakuanga chini Kioko.
Yuko chini.
Imani yako kuwa juu jua, unaona?
Yuko chini.
Kitu tumekuja huku tuhakikishe tumefanya tuangamiza Uncle Motiso.
Yeah.
Lazima tuangamize, unaona? Tuhakikishe tumefanya tumuangamize. Achana mambo kusema oh ati oh tutamweza kweli.
Acha hizo beliefs mbaya bana.
Kama anakuja Kakamega na watu bado wanamuogopa.
Ndio nakwambia.
Huoni hiyo kitu?
Ndio nakwambia, shikilia imani yako, unajua. Kila kitu mimi wanakuambia kila siku Kioko, kila kitu unafanya, shikilia imani yako, unaona?
Imani yangu iko Brayo, iko.
Jua Mwenyezi Mungu anaweza. Mungu ndo ako ndani yako na atakufanyia kazi. Angekuwa kama Mungu ndo ako anatumikia ndani yako, haungetoka huko all the way from Nairobi unakuja hapa. But kwa imani yako ulijua unakuja kuangamiza kwa Motiso afanye nini?
Mbona unasema?
Akuachilie kwa sababu unajua ni wewe tumekuja kusaidia bado.
Yenyewe.
Nashika. Na umekuja ku revenge kwa kifo ya mama yako.
Kama mama.
Nashika. So usishtuke chochote. Sisi tuko hapa lazima tuangamize nani? Motiso. Kama atamwangamiza mpaka afanye nini? Aokoke. Hiyo ndio kitu tuko naye. So mambo kusema imani yako iko duni, mama, imani yako iko chini. No, don't worry.
Sio mzee kitu ambaye nifanyia Brayo.
Nashika. So kitu mzuri ni tumeshajua mahali penye yako, unaona? Wamesema unajua mimi nafikirianga haraka sana. So wamesema kama tampata, kama saa hayuko kwake, unaona?
Hayuko.
Haina haja sisi kwenda kwake kumuulizia. Sisi tuende mpaka kwa hilo msitu tunini tumface.
Ni sawa. Tena
Ama unaonaje Beka?
hata hatuna haja na kwake. Tuko na haja na yeye. Itabidi.
Tuko hatuna haja na kwake, hatuna haja na familia yake, tuko na haja na yeye.
Itabidi. Itabidi.
So kitu iko ni sisi tuende tuangalie kwa hiyo msitu ni wapi.
Lakini unajua
Walisema nyumba iko hapa. Sisi tuangalie nyumba iko wapi, alafu turudi tujue ni msitu gani.
kwa hiyo nataka tujue kwanza nyumba kwanza.
Tujue ni nyumba gani, ni shamba gani tunaenda, unaona?
Yes, kwa sababu hata wanaweza tudanganya.
Anaweza tudanganya. Sisi tuangalie nyumba green, inaweza kuwa huku na yale point huku. Sisi tuangalie hapo, kama ni huku tuingie kwa msitu tuende hadi huko mwisho.
Huko mwisho.
Na kama ni hii tuingie hapo alafu tuangalie hadi mwisho. Kwa sababu mtu yule alikuja akatuachia hapa akatuambia kujeni na hii barabara tutapata usaidizi kwa hii barabara.
Mwisho. Barabara.
Na at least tumepata, tumeambiwa anatoka huku na nyumba iko hapa. So kama tuchungulie nyumba alafu tufanye nini? Alafu turudi. So kama
Na bro, alafu unaona huyu kijana nimeona ako na kiburi kama huyu. Ako Motiso. Kiburi tu the same kiburi. Kama hujaona hiyo kitu na majivuno.
fanya hivi. Nimekuja na akili nyingine.
Yeah.
Tunaweza enda huku atuone a sense. So nataka tumvamie, acha tusiende kuangalia nyumba. Tumvamie.
Mvami.
Which means tukisema tuingie tu.
Tuingie itabidi.
So uko na imani.
Niko na imani.
Tuko na silaha.
Haki mimi niko na imani.
Uko na imani?
Iko.
Hebu toa Biblia. Toa Biblia. Toa Biblia.
Hii safari unajua
Sasa tuko na silaha. Toa Biblia, toa Biblia, toa Biblia.
tulikuwa na imani tosha. Lazima unajua hii ndio silaha tosha hii.
Toa zote, toa zote.
Hata Beka yake. Beka shikilia, shikilia neno.
Beka ndio hii yako.
Shikilia neno.
Chukua yako. Beka ako nayo. So guys, as you have seen, mlituambia tununue Biblia na kila mtu sasa I think amehando yake kwa mkono. Beka ameshika yake, I have mine. Kioko ako na yake. Now we are going to the mission ya kuangana ni jinsi gani tutapata Motiso. So kila mtu hapa kuna Biblia na vile tuliwaambia we need a Bible. This is a holy Bible. This is a holy Bible. Ndio ukiangalia ni imeharibika haraka sana. But bado ni mpya.
Kazi ni kazi.
Kazi ya Mungu lazima iende mbele. Sasa tuko na silaha na kila silaha lazima iko. So before we go, na guys, tunataka tuende tuingie kwa msitu without anything. Tunataka tuingie without anything. So tunataka tuende bila hata mtu yote kutuambia. We need to go as far as we can so that God can protect us na Mungu atuonekanie. So guys, lazima tuangalie.
Kwanza tafuta hapo hivi. Psalms. Hebu tafuta Psalms 35.
So kuna hii nimeona hapa na Mungu na naona tu akili yangu inaniambia nisome hapa.
Oh, roho.
Inasema tu. Haya, kuna hii verse imenifurahisha hapa. I think ni mzuri. I think ni mzuri. So in the book of Mark chapter 10 verse 29. Hiyo verse imenifurahisha sana kwa sababu nimefungua tu hivi nikaiona. In the book of Mark chapter 10 verse 29 it says, "Truly I tell you," Jesus replied, "no one who has left home or brothers or sisters or mother or father or children or fields for me and the gospel will fail to receive 100 times as much in present age: home, brothers, sisters, mothers, children and fields, along with persecutions, and in the age to come eternal life. But may who are first will be last, and the last will be first." This means hata Biblia inatuambia kwamba truly, truly I tell you, truly I tell you that Wale ambao wameacha kazi zao, this means no one who has left, mwenye ameacha kazi yake, ameacha kazi yake, ameacha nyumba, ameacha nini, ameacha kila kitu kuja kufanya kazi ya Bwana. Venye sisi tumefanya, tumeacha kila kitu, tumeacha kila kitu, tumesema lazima tufanye kazi ya Bwana, kazi ya.